Mm.
Nikawa nahudhuria kwenye mkutano. Kwa nilipokuwa naulizia kwenye mkutano, nikawa nakutana na yule mama ambaye ni mke mwenzangu, aliyekuwa mke mwenzangu, nikawa nakutana naye.
Mm. Mm.
Pale pale Roho Mtakatifu ananiambia mfuate. Namuona kabisa labda yuko yule pale. Wakati mwingine tulikuwa tunakaa, labda mimi naweza nikakaa mbele, akakaa nyuma, yeye akakaa amekaa. Yaani nikaa Mungu akawa anasababisha nakutana naye, lakini nikaa muoga wa kumfuata.
Mm. Mm.
Basi mpaka mkutano ukaisha. Nikasema hivi, kwa nini nisingemfuata kwenye mkutano?
Mm.
Siku ya siku nikampigia kaka mmoja yuko Arusha, tulikuwa tunasali naye kanisani.
Mm. Yeah.
Alihama akahamia Arusha.
Mm.
Nikampigia nikamwambia kakaangu kuna ABCD, akaniambia Jo, umekosea. Wakati wa Mungu anaposema jambo ifanye hapo hapo.
Mm.
Mungu wetu ni Mungu wa mahesabu, Mungu wetu anaenda na muda.
Okay. Okay.
Kwa hiyo anapokuambia kitu kifanye hapo hapo, anakuwa na maana yake.
Mm.
Hebu niambie, ni muda umepita unahangaika na watu. Na pengine hii Mungu anasababisha unaowafuata wasikusaidie. Mungu anataka uende wewe mwenyewe kama wewe.
Okay.
Alivyonishauri vile nikasema asante kakaangu, umenitia nguvu.
Mm.
Kwa hiyo nikachukua hatua ya imani, nikajitia nguvu, nikasema namfuata ofisini itakavyokuwa na hivyo.
Mm.
Siku ya siku kweli nikatoka nyumbani, nikaa nimechukua taxi mpaka pale ofisini kwao.
Mm.
Nimefika pale ofisini, kwenda mimi mpaka pale ofisini nikashindwa. Yule taxi driver aliyekuwa amenibeba,
Mm. Mm.
nikamwambia bwana, yule mama ni ABCD, nikamwambia ila nimekuja kumuomba msamaha.
Mhm.
Yule kaka alinishangaa. Akasema dada, sijawahi ona una moyo wa aina gani, ila umechukua hatua nzuri sana.
Mm. Okay. Mm. Yeah.
Akasema kwa hilo mimi najitoa muhanga kwa ajili yako, naenda kwa yule mama kumuita.
Okay.
Basi yule kaka nikamuuliza sasa unaenda kumuitaje? Akasema mimi nitaenda kumwambia kuna dada mmoja anataka bidhaa kwako, ameshindwa kuja hapa, anaomba muonane, anataka bidhaa kwa pesa nyingi.
Mm.
Kwa hiyo atashawishika kuja, akisha kuja akisha kuona wewe hapo ndo muingizie hoja yako.
Mm. Okay.
Nikamwambia sasa ukimuingizia hivyo si akija hapa atanifokea. Akaniambia Jo, hebu kuwa na amani, acha mimi niende. Yule kaka akajitoa mwanga, akavuka barabara, akaenda mpaka pale dukani.
Mm. Yeah.
Akaenda akamkuta yupo yeye na mwanaume alikuwepo.
Mm.
Akawasalimia, baadaye akamwambia mama, samahani, nilikuwa na shida na wewe kidogo. Akamwambia wewe ongea tu hapa hapa, kwa sababu mwanaume alikuwa amekaa pembeni huko anakula chakula.
Mm.
Akamwambia wewe ongea tu hapa hapa. Akasema hapana, ni kitu ambacho nataka kuongea na wewe private. Akamwambia basi sawa. Akainuka akaenda pembeni, akamwambia samahani,
Haina shida.
yanawasha.
Haingi huko. Mhm.
Basi
Mm.
akamwambia samahani, naomba tutoke pembeni.
Mm.
Kwa yule mama akakubali. Akatoka pembeni akamwambia kuna dada yumo mle kwenye gari anataka kufanya biashara na wewe kuna vitu anahitaji hapa kwako.
Mm. Mm.
Kwa hiyo anaomba muonane.
Mhm.
Basi
Akatoka kuongea naye.
yule mama kweli akatoka maskini, akavuka barabara, akaja mpaka pale nilipokuwa.
Mm.
Nilipomwona amevuka barabara akaribia, nikafungua mlango nikatoka, akaniona.
Mm.
Kwa kweli niseme lililo la Mungu ni la Mungu tu.
Mm.
Sikuamini macho yangu wala masikio. Yule mama alikuwa mpole wa kawaida, hakuwa mkali wala kubadilika sura wala kuonyesha hasira.
Okay.
Akaniambia, kumbe Joy hivyo hivyo, kumbe Joy, sasa kwa nini ulishindwa kuja dukani?
Mm.
Nikamwambia kwa kweli sio rahisi kama unavyofikiria.
Mm.
Sio rahisi kwa hiyo ulifikiria labda nitafanyaje? Akaniambia hivyo, nikamwambia yani sio rahisi kwa sababu labda ningekuja dukani yangetokea mengine, ungehisi kitu kibaya.
Mm.
Akaniambia huo ulikuwa ni wasiwasi wako tu.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo umenitoa kule na kula mpaka huku, unaogopa tu kuja. Ungekuja, kwani kuna shida gani? Hamna shida, ungekuja. Yaani kiukweli nilimshangaa Mungu.
Okay. Okay.
Na wakati ni mtu ambaye tulikuwa tukikutana anatukana, anaongea. Kwa nikajua hata kile kitendo angekuja pale, yaani angekuwa mengine labda tungejaza watu.
Mm. Mm. Okay, sawa.
Lakini mama watu hawakuwa na shida.
Mm.
Kwa hiyo alivyoongea vile akaniuliza, ehe, ulikuwa na shida gani?
Mm.
Nikamwambia nimekuja kwako ili kutengeneza amani kati yangu mimi na wewe.
Mm.
Akaniuliza amani gani ambayo unaifikiria wewe?
Mm.
Nikamwambia kiukweli nimekukosea muda mrefu sana.
Mm.
Nimekuwa na mume wako muda mrefu. Nahukumiwa ndani yangu kwamba kile nilichokifanya sio sahihi.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo nahitaji kutengeneza ili niwe na amani kwako, pia niwe na amani mbele ya Kristo.
Mm.
Kwa hiyo ndo maana nimekuja ili nikuombe msamaha kwa kile kilichotokea na kuwa na amani, kwa sababu usije ukadhania kwa sababu mume wako nimezaa naye kwamba labda tuna mawasiliano bado tunaendelea kudate, hicho kitu sinacho muda mrefu sana.
Mm. Yeah.
Akaniuliza swali, umejifikiria nini mpaka umekuja hivyo? Nikamwambia ni wakati wa Mungu umefika wa mimi kutengeneza kati yako pia kutengeneza na Mungu.
Mm.
Kwa hiyo inanibidi nije nikuombe msamaha ili amani kati yetu iwepo.
Okay.
Hata tukikutana njiani tusichukuliane kama mtu na mke mwenzie.
Mm.
Tuchukuliane kama ni mtu ambaye nilikukosea kwa kitu ambacho sikuwa najua kama ni kibaya baadaye, kwamba sikujua kama nitakuumiza.
Mm. Okay. Mm.
Basi akacheka akaniambia, Joy, kuwa na amani, mimi mbona nishakusamehe muda mrefu sana.
Mm.
Nikamwambia inawezekana kweli ulinisamehe lakini hujanitamkia.
Yeah.
Kwa hiyo nimekuja ili unitamkie kwamba Joy nimekusamehe. Akasema mimi nishakusamehe muda mrefu.
Mm.
Nikamwambia wakati mwingine tulikuwa nikamwambia hivyo, wakati mwingine tunakutana mjini, nimekuona kwenye mkutano wa Mwakasege, nilitamani kukufuata kukusalimia lakini niliogopa.
Mm.
Akaniambia ni hofu yako tu.
Mm.
Ungenifuata ukanisalimia wala haikuwa na shida yoyote.
Yeah.
Nikamwambia wakati mwingine tunakutana mjini nashindwa hata kukusemesha.
Mm.
Nahisi kama ningekusemesha labda ungenijibu vibaya. Akaniambia hamna.
Mm.
Ningekujibu tu kama kawaida. Na hata kama ingetokea labda jua kwamba nimekujibu vibaya umenisalimia sijaitikia, ujue tu kwamba nimechanganyikiwa labda na masuala ya biashara.
Mm.
Unajua tunapitia kwenye wakati mgumu kwenye biashara, kwa hiyo labda nina vitu naviwaza. Yaani usijisikie vibaya.
Yeah. Yeah.
Wewe kuwa na amani. Akaniambia jua mimi nishasamee siku nyingi, najua si ni binadamu, haya yanatokea. Kwa hiyo kuwa na amani kabisa, ukutana mimi barabarani wewe nisalimie, yaani kuwa na amani.
Mm. Okay.
Kwa kweli sikuamini.
Mm.
Nikamwambia nashukuru sana kama umenisamehe.
Mm.
Akaniambia kuwa na amani. Akaniuliza swali, kuna kingine? Nikamwambia hapana, ni hicho tu.
Mm.
Akaniambia basi sawa.
Mm.
Yule mama akaondoka na mimi nikaingia kwenye gari nikaondoka.
Okay, sawa.
Ndo baadaye sasa akawa amefuata mengine mpaka kuja Dar es Salaam.
Mhm.
Kwa hiyo narudi sasa pale kwamba nikawa nasikiliza. Nilikuwa nataka kusema ili watu wajue kwamba yule mama tayari nilitengeneza naye.
Radio. Sawa.
Ila sijui labda nilienda kutengeneza naye, labda alikuwa ananipa pale hope, pengine bado ana kinyongo, mimi sijui. Hiyo nafikiri anajua Kristo na yeye moyoni mwake.
Mhm.
Lakini mimi naamini nimetengeneza.
Mm. Yeah.
Basi ndo nikawa nimekaa sasa.
Mm.
Baada ya kuja Dar es Salaam ndo nikaa nimekaa. After hapo baada ya huyo mama ndo nikaja sasa Dar es Salaam.
Mm.
Ndo nikaa sikio nimekaa sasa baada ya kwenda kwa huyo mchungaji na kwa huyu nabii. Nikaa nimekaa sielewi nafanyaje, nikaendelea tu kusikiliza redio.
Mm.
Ndo nikasikiliza sasa Arise and Shine kwa baba yangu Mwamposa.
Okay.
Nikaa nimemsikiliza ndani kama ya mwezi mzima.
Mm.
Nikaa nasikiliza mahubiri yake, nasikiliza shuhuda.
Mm.
Pale pale nikapata msukumo.
Mhm.
Nikasema hebu ngoja niende huku nikajaribu. Kwa kweli niseme tu babangu Mwamposa nilikuja kama kujaribu. Sikuja kwa imani kwamba nitakuja kupona. Kwa sababu tayari nilikuwa nimeshazunguruka sana.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo nilikuja tu nikasema ngoja nikajaribu.
Yeah.
Ilikuwa ni mwaka jana mwezi wa 11.
Mwaka jana mwezi wa 11. Tuseme mwaka juzi. Kwa sababu ni mwezi wa kwanza tayari. 2022.
Mwaka juzi
2020. Si ndio?
wa mwezi wa 11.
Sawa sawa. Mhm.
Basi ilikuwa ni mwaka juzi mwezi wa 11.
Okay.
Ndio nikawa Nimefunga safari kutoka huko Buza, nikapanda gari.
Mm.
Kwa kusikiliza kwenye redio, sikushauriwa na mtu, nilienda mwenyewe.
Mm. Okay.
Nikapanda gari, nikafika pale kwa Mama Kibonge, nikaona gari zimeandikwa Kawe, nikaingia mule, nikapanda.
Mm.
Sasa ule konda akawa anasema Kawe kwa Mwamposa, Kawe kwa Mwamposa. Kwa hiyo nikapanda lile lile vuu mpaka pale.
Okay.
Nikafika nikashuka, nikaulizwa, akaniambia jengo lile unaloliona ndo kwa Mwamposa.
Sawa.
Nikaenda nikakuta maelfu ya watu na mimi nikaingia kanisani.
Okay.
Nilivyoingia kanisani, baba akapanda madhabahuni, nikasikiliza akaendeleza mahubiri na nini, nikaona watu wanachukua maji na mafuta na mimi nikachukua kama maji kama chupa 6 na mafuta.
Mm. Okay. Mm. Mhm.
Kwanza kile kitendo cha kukanyaga tu mule ndani tayari nilijisikia tofauti.
Mm.
Niwe wazi jamani, sitaki unafiki, simuonei haya mtu yoyote, wala siongei kwa ajili ya kumfurahisha mtu, ila naongea kwa ajili ya utukufu wa Kristo, kwa kile alichonitendea kupitia babangu Mwamposa.
Okay. Mm.
Kwa hiyo
Ulivyoingia ukajisikia tofauti. Tofauti hiyo ilikuwa vipi?
yani tofauti iliyokuwepo kwamba nilivyoingia mule tu,
Mm.
yani nikahisi kama kuna kitu kimejivua mwilini mwangu. Yani nikasikia wepesi wa mwili niliokuwa nasikia mzito.
Okay.
Kwa sababu pia nilikuwa na hali kama ya usingizi masaa mengi, yani napenda kulala, yani nakuwa na usingizi muda mwingi.
Mm.
Ile hali pale pale kama ikakata.
Mm.
Alafu ilikuwa na shida kwamba kwenye kichwa nikaa nakuwa nahisi ganzi.
Mm.
Yaani kuna wakati nahisi kichwa kama kina ganzi.
Mm.
Ile pale ganzi ikakata. Yaani kitendo cha kukanyaga mule ndani, ile hali ghafla nilisikia tofauti.
Okay.
Mwili nikausikia mwepesi. Yaani pale pale nianza kumshangaa Mungu.
Mm.
Nikasema hivi hiki nachokisikia ni kweli au?
Mm.
Wakati huo nimepita, nimeshanunua maji, nimeshanunua mafuta na nimeingia nayo ndani.
Okay, sawa.
Nimekaa kwenye kiti. Sasa nikawa naona wengine wanafungua ile maji wanakunywa.
Mm. Okay.
Mwingine nikamwona akafungua ile maji akachukua mafuta kidogo akamimina akatikisa afu akanywa. Hivyo na maji akanywa.
Akachanganya mafuta na maji akanywa.
Na mimi nikamuiga.
Mm.
Nikachukua ile maji nikafungua mafuta nikamimina kidogo nikatikisa nikanywa.
Mm. Ni mafuta ya kunywa?
Nafikiri ni mafuta ya olive oil.
Ah, olive oil.
Nafikiri kwa sababu huwa naona baba pale madhabahuni ndo anakuwa nayo.
Ah, okay, sawa.
Ile chupa kubwa anakuwa nayo. Kwa hiyo nahisi ni mafuta ya olive oil.
Okay, okay. Mm.
Basi nikachukua na mimi nikamimina kidogo kama alivyofanya yule dada, nikatikisa nikanywa.
Mm. Okay.
Nilivyokunywa nikahisi tumboni kama vile kitu yani kimeshuka kwa tumboni.
Mm. Okay.
Nikahisi kama vile kitu kimeshuka, afu nikaa nasikia maumivu chini ya kitovu.
Mm. Okay, okay.
Nikasema Kristo, hiki ni nini?
Mm.
Yaani nikawa nasikia maumivu kama vile yule mama anayetaka kuingia katika hizi siku zetu, yaani anataka kuingia kwenye period. Yaani dakika ile ile.
Mm. Yanakuwa ni maumivu au ni nini? Maana sisi wanaume hatujuagi hiyo experience. Sasa tunapata shida kwenye unajaribu jaribu kutuelezea hilo. Ni maumivu tu fulani yanakuwepo, kwa hiyo.
Yaani ya mtu anapo wengi wanawake wengi wanapokaribia kuingia kwenye hizo siku wanapata hiyo shida.
Wanaumiaga, mnaumiaga.
Ya kuna maumivu yale. Sio wote labda sijui, lakini wengi wanakuwaga hivyo.
Ah, sawa. Mm. Sawa, sawa, sawa. Aha.
Na wengine nawapelekea wanalazwa. Yaani hivyo.
Sawa. Sawa.
Basi nikasikia hiyo hali.
Mm.
Pakauma afu baadaye pakaachia.
Mm, mm.
Nikasema Joy, nimepatwa na nini?
Mm.
Lakini nikasikia amani fulani.
Mm.
Muda ule ule baba alipopanda tu madhabahuni.
Mm.
Yaani kitendo cha kupanda madhabahuni ile akaanza kuongoza sala ya baba yetu. Yaani nikasikia uwepo wa ajabu. Yaani nilisikia hali ya tofauti ambayo jamani siwezi kuielezea.
Okay.
Pale pale nikaona watu wanaanza kulipuka mapepo nini hivyo.
Mm.
Lakini mimi pale pale nikaanza kusikia amani fulani moyoni.
Okay.
Na baba alivyokuwa anaendelea kuhubiri,
Mm.
yani nikasikia, yani nikawa najisikia ni Yaani mwepesi, yani nikaanza kusikia tofauti, nikaanza kusikia furaha. Yani
Kuna good feeling fulani ambayo ulikuwa unaipata kwa ndani.
yes.
Okay.
Kwa hiyo baba akaendelea kuhubiri pale madhabahuni, akahubiri, nikamsikiliza.
Mm.
Muda ule ule anaendelea kuhubiri, tukaendelea na maombi. Mimi nikawa naendelea kunywa yale maji.
Okay.
Basi mpaka ibada inaisha, kwa sababu inaenda ibada ya pili.
Mm.
Na ilikuwa ni siku za katikati ya siku, ilikuwa ni siku ya Jumanne.
Okay.
Nikaenda kutoa sadaka kama kawaida, nikamaliza, nikapanda gari, nikarudi nyumbani. Kurudi nyumbani ilipofika ile saa 3, akasema maombi ya komboa familia, nikamsikiliza vile anavyoongoza, nikasikiliza shuhuda, nikamwaga maji ndani.
Mm.
Nilipomwaga maji ndani, niseme kitu kimoja, sijawahi kutoa ushuhuda madhabahuni pale.
Mm.
Lakini ni vitu vingi sana ambavyo Mungu kanitendea kupitia madhabahu ya Rise and Shine kwa mtumishi Mwamposa.
Okay. Sawa.
Mule ndani nimekuwa nimepanga mimi kwenye ile nyumba, kwa kuna panya, yani panya ambao siwaelewi.
Mm. Mm. Yeah.
Hawa panya ilikuwa wanakuja kuanzia saa 6 usiku,
Wanakuja kuanzia saa 6 usiku.
saa 6 kamili tu.
Yeah.
Ikifika saa 6 kamili
Yeah.
wale panya wanaanza vishindo juu ya dari. Wanakimbizana vishindo kama vya watu, kiasi kwamba wanaanza saa 6 kamili, ikifika saa 11 azana inalia, wale panya wametulia.
Wanakimbizana. Mm. Mm. Wamemaliza kazi yao.
Yes.
Okay.
Kwa hiyo kitu ilinisumbua kiasi kwamba hata hivyo nilikuwa nikiamka usiku kusali, kwa sababu kuna maombi ambayo baba wanaongoza usiku kuanzia saa 8 mpaka saa 9.
Okay. Mm.
Kwa hiyo nilivyokuwa nikiamka nafungulia redio nafuata yale maombi, wale panya wanakuwa wanasumbua.
Mm. Mm.
Lakini baada ya kumwaga yale maji, kwa sababu hiyo hali yao panya ilifikia stage nikamtumia mpaka message mwenye nyumba.
Okay. Mm.
Nikahisi labda huko nyuma kuna crack labda kwenye singboard, labda aliziba pakapa na uwazi. Kweli kuna sehemu pakapa na uwazi.
Yeah. Mm.
Yule baba alichukua udongo akawa ameziba, lakini wale panya waliendelea kuingia.
Okay. Sawa.
Sasa nikamtumia tena message mwenye nyumba, nikamuuliza mbona wapanya wanaendelea kuingia, kuna kitu gani?
Mm. Okay.
Unaona? Basi yule baba mwenye nyumba akanijibu tu, kama unaweza labda upande juu ya dari uweke sumu.
Yeah.
Nikasema hapana. Haya miujiza nayoisikia kwa babangu Mwamposa na imani hao panya, kama ni panya wa kawaida watabaki, lakini kama ni panya wa nguvu za giza hatobaki hata mmoja.
Mm. Okay.
Kwa hiyo nikaa nafuatilia maombi ya saa 3, naendelea kumwaga maji kama kawaida. Wale panya walienda kufa mmoja baada ya nilichokuwa nakipata mule ndani kwa ni harufu za panya.
Mm.
Nafikiri panya akifa harufu mnaijua.
Okay, yeah.
Mule ndani palikuwa pakaliki. Na hisi si ajabu watakuwa walikufa hata panya watatu au wanne, maanake pakuwa pana harufu kali.
Mm. Okay.
Kiasi kwamba ilinipelekea nikaomba dada mmoja jirani yangu, nikawa nalala kwake.
Mm.
Kwa yule dada ni single.
Okay.
Kwa hiyo alivyoingia mule ndani ile harufu ya panya nikawa namuomba ikae, ikifika usiku naenda nalala kwake, kwa sababu ile harufu ilinishi, yani panya walikuwa wananuka huko juu ya dari.
Yeah. Okay.
Nilala kwake kama siku 3. Siku ya 3 mwenye nyumba akanitafutia, akaja fundi ambaye alikuwa anajenga ile nyumba, akapanda juu ya dari akawatoa panya kama wawili.
Mm.
Bahati mbaya sikuwa na simu ya kupiga picha kwamba niirushe kwa ajili ya ushuhuda.
Okay.
Kwa wale panya waliendelea kufa.
Mm. Mm.
Unaona?
Okay.
Waliendelea kufa wale panya
Mm.
mpaka dakika hii ninavyoongea. Wale panya waliendelea kufa. Kwa hiyo nikaendelea kumwaga maji yale ya baba mule ndani.
Kwa sasa hivi wapo hawapo?
Hakuna panya hata mmoja.
Okay, sawa.
Hakuna panya hata mmoja.
Mm.
Na wala siwasikii.
Yeah.
Basi niliendelea kutumia yale maji na yale mafuta, nikawa naendelea kwenda kwenye ibada baada ya kuona yale mabadiliko.
Mm. Yeah. Mm. Yeah.
Nikaendelea kwenda kwenye ibada.
Mm.
Siku ambazo napata pesa naenda Jumapili, siku ambazo nakosa. Mara nyingi wanapenda sana kwenda Jumanne.
Mm.
Naenda Jumanne nikipata, yani nitakapopata pesa nipo siku ya ibada mimi naenda.
Okay.
Nikaendelea kuhudhuria. Jamani, niseme tu ukweli.
Mm. Mm.
Penye ukweli lazima useme ukweli. Sitaki kupepesa macho wala simuogopi mtu.
Na sisi wewe eleza ulichokiona na ulichokipitia.
Umeona?
Yeah.
Kwa hiyo Napenda nimuinue Kristo Yesu kupitia babangu Mwamposa, kwa sababu ni yeye ndo anayemuongoza katika hili.
Okay. Okay.
Ni yeye Kristo ndo anaweka kitu ndani yake kwa Mwamposa, ndo sisi tunapata kupona kupitia yeye.
Okay.
Kwa mimi naendelea kama anavyosemaga yeye mwenyewe baba kwamba si mimi, sijisifii mimi, bali ni Yesu ndo anayetenda.
Mm.
Si kwamba mimi na nguvu ya kuwaponya, no.
Okay.
Kwa hata kama ile mtu anapoponywa, baba siku zote huwa haruhusu kwamba umuinue yeye.
Mm.
Anakwambia kabisa anayekuponya ni Yesu, usinisifie mimi, sitaki.
Okay.
Ndo waga kauli yake. Kwa hata unapoenda kutoa ushuhuda pale madhabahuni, mara nyingi wanatumia hiyo kauli sana kwamba sio mimi, usinisifie mimi, ni Yesu ndo kakuponya, sio mimi.
Mm. Mm. Okay. Mm. Mhm.
Basi kwa ndo maana mimi nasema kupitia Yesu, yani kupitia Kristo Yesu, kwa kile alichokiweka ndani yake ndo sisi tunapona.
Mm. Okay.
Basi kwa hiyo niseme mpaka dakika hii ninavyoongea, sijawahi kutoa ushuhuda madhabahuni
Madhabahuni yani pale.
kwa Mwamposa, sijawahi.
Okay.
Isipokuwa nakusanya ushuhuda zaidi, naamini kwamba Mungu ataenda kutenda zaidi ya haya aliyotenda.
Mm.
Na nitatoa ushuhuda, japokuwa baba huwa mara nyingi anashauri kile anachokutendea Mungu usikione kidogo, kashuhudie.
Okay. Mm.
Lakini mimi bado sijaenda kushuhudia. Babangu, naomba unisamehe kwa hilo, sijaja kushuhudia madhabahuni kwako.
Okay. Okay, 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 okay.
Basi kwa hiyo nikaendelea kwenda kwa Mwamposa kutumia maji na mafuta.
Mm. Mhm. Aha. Okay.
Na pia
Mhm. 16:26. Tuendelee.
basi kwa hiyo nikaendelea kwenda kwa babangu Mwamposa, nikaendelea kutumia maji na mafuta, nafuatilia ibada zote, naenda kwenye makongamano, ila pindi tu pale napokuwa napata pesa ya
Mm. Yeah. Okay, sawa.
kwenda kanisani.
Mm.
Basi nauli nikaendelea kwenda.
Nauli ya nini na nini? Yeah, okay, sawa. Mm.
Kwa kweli nilivyoendelea kwenda, siku moja nikakuta baba anahubiri neno moja ambalo tayari lilinitia nguvu.
Mm. Okay.
Lilinitia nguvu sana. Siku hiyo alikuwa anahubiri akasema, aliniambia, aliongea kitu kinachoitwa acha kulia, anza kuamini.
Ako ulikuwa unaandika.
Nilikuwa na notebook naandika.
Okay.
Alivyokuwa akihubiri vitu vingi na notes zile point ambazo anazisema.
Ah, okay, sawa.
Kwa hiyo siku hiyo alihubiri kwamba acha kulia, anza kuamini.
Mm.
Akasema kulia machozi yako hayatakusaidia kitu. Kulia ni kumwimbia shetani.
Mm.
Lakini kuamini ni kumleta Kristo chini ili atende zaidi juu yako. Unapolia ni sasa vile unampa nguvu shetani amini kwamba huyu kweli nimempiga.
Mm.
Umeona? Akasema kulia kwako hata kama unavolia, sidhani kama kulia itakusaidia kitu.
Mm.
Lakini kinachokusaidia wewe ni kumwamini Kristo kwamba anatenda, Kristo anaweza.
Mm.
Machozi yako, akasema jiulize umelia mara ngapi? Na tangia umeanza kulia umepona, umefunguka.
Mm. Mm.
Baba akasema mimi ninachoamini, akasema acha kulia kwanza. Utakapoacha kulia na kuanza kuamini neno la Kristo, ukaanza kuamini kazi za Kristo, naamini utapona na utakuwa salama.
Okay.
Akawa anasema kwa sababu Yesu mwenyewe hakumponya mtu kwa sababu alikuwa analia.
Mm. Mm.
Yesu mwenyewe alipoenda kumponya mtu yoyote alisema imani yako imekuponya.
Mm. Okay.
Kwa hiyo baba akawa anahubiri anasema, babangu Mwamposa akawa anahubiri anasema imani yako wewe, hata kama unakuja hapa kanisani kwangu, mimi hata nihubiri vipi, kama wewe huna imani na Kristo huwezi ukapona.
Mm.
Utaingia ulivyoingia na utatoka ulivyotoka.
Okay.
Lakini unapoingia hapa, ninavyohubiri, ukalishika neno na ukaamini kwamba Yesu anaponya, basi utapona.
Mm.
Kulia kwako hakukusaidii kitu.
Okay.
Yaani kwa hiyo pale niliamini kama vile Mwamposa babangu ananihubiria mimi kwa jinsi nilivyolia sana, na nikajifikiria kwamba kweli nimelia sana, nimelia sana, nimepata kitu gani?
Okay.
Sikupata kitu.
Mm.
Nimewakimbilia sana wanadamu, wamenifanyia nini? Zaidi ya kunitangaza, kunisema, kunitenga, kunicheka, kuniona sifai.
Mm. Okay.
Sikupata chochote.
Mm.
Kwa hiyo ile point niliikamata sana pale pale, nikasema kuanzia leo Joy sintolia.
Okay.
Na baba akasema chochote unachopitia katika maisha yako, mwamini Yesu.
Mm. Mm.
Mwamini Yesu, fata mafundisho, omba, ishi maisha ya utakatifu ya kumpendeza Mungu.
Yeah. Mm. Mm.
Fata mafundisho ya Kristo, amini jina lake,
Okay.
utapona. Ndo mahubiri ya babangu Mwamposa aliyokuwa anahubiri siku ambayo niliyomsikia, na siku hiyo kwa sababu imani yangu tayari ilikuwa imeshashuka.
Mm.
Na pale nienda kama kujaribu.
Okay.
Ila wakati baba anahubiri nisikia machozi ya furaha. Pale pale nikasikia machozi ya furaha.
Okay.
Yaani nikahisi kama vile baba ananiambia mimi kwamba mwanangu Joy, acha kulia.
Okay.
Anza kuamini.
Mm.
Na pale pale nilianza kuamini.
Sawa sawa.
Na pale pale nikahisi ile sumu ya uchungu uliokuwa ndani yangu imeondoka.
Mm. Okay.
Na pale pale nikaanza kupata nguvu, nikasema haijalishi sasa ninayoyapitia.
Mm.
Hapa kilichobaki nisimwangalie mwanadamu tena.
Mm.
Nisiangalie chochote, nimwangalie Yesu kama jinsi baba Mwamposa anavyohubiri.
Yeah.
Na nikasema kuanzia leo sintotoa machozi, hata nipitie kwenye yapi.
Okay.
Kwa sababu ilikuwa nafikia stage nalala njaa, mimi nitalia.
Mm.
Nitasema Yesu uko wapi? Kwa nini?
Yeah.
Lakini huwezi amini kupitia hilo neno alilolisema babangu Mwamposa kwamba acha kulianza kuamini. Haijalishi unapita kwenye wakati gani.
Mm.
Sio kwamba Mungu hakuoni, anakuona, lakini ana makusudi yake kwako.
Okay.
Kwa hiyo unapolia ni kumwimbia wimbo mzuri sana shetani.
Mm.
Na unapoacha kulia ni kumwimbia wimbo mzuri sana Yesu.
Mm.
Kwamba Yesu anasema Yesu, huyu mtu kakomaa.
Okay.
Umeona?
Yeah.
Kwa hiyo ni kupitia hiyo ilinitia nguvu nikiwa pale kanisani.
Mm.
Nikasema Joy, kuanzia leo sintalia, haijalishi nimelala njaa, haijalishi nimekosa hela ya kodi.
Mm.
Na ndicho baba anachokihubiriki kila wakati. Hata kama umekosa hela ya kodi, amini.
Mm.
Mungu sio kwamba haoni.
Mm.
Anaona yote unayopitia.
Yeah.
Na katika kuamini kwako atafanya mlango.
Mm.
Kama ni kodi utapata, kama ni biashara utapata, kama ni wewe mtu ambaye umekuja kwa sababu ya ndoa, ndoa yako itakaa sawa.
Okay. Mm.
Kama umekuja unaumwa utapona, haijalishi ni kiwete unatembea, haijalishi una tatizo gani.
Mm. Okay.
Kwa kuamini kwako tu utapona.
Sawa sawa.
Na baba huwa anahubiri anasema usiniangalie mimi, mwangalie Yesu.
Yeah.
Ndicho Mwamposa anachohubiri.
Okay.
Usiniangalie mimi, mwangalie Yesu.
Mm.
Kupitia yeye utapona. Mimi hapa ni mtumwa tu, nimetumwa.
Mm. Sawa.
Nahubiri hapa, natoa neno, nafundisha, naombea, lakini anayetenda ni Yesu. Ndivyo huwa anahubiri.
Okay. Sawa.
Basi baada ya kuongea hilo neno kwamba acha kulianza kuamini, tokea siku hiyo niliamini, nikatiwa nguvu nikiwa mule mule kanisani, nikajikuta nimebubujika, nikalia kwa uchungu.
Mm.
Yaani sio kwamba nililia machozi ya huzuni, nililia machozi ya furaha, nikiamini kwamba yani kama vile baba kaniona, yani kama vile ananiambia Joy mwanangu, acha kulia.
Mm. Okay.
Katika yote uliyoyapitia, kulia sio solution.
Okay. Mm. Okay.
Kukata tamaa sio solution.
Mm.
Songa mbele.
Okay.
Wokovu wako upo. Kila ulichokipitia utapona.
Sawa sawa.
Yaani nilitiwa nguvu tokea siku nikasema Joy silie. Na sintoangalia kuanzia sasa hivi nimetengwa na nani? Ni nani kanifanyia kitu gani? Mradi naamini kwamba yeye aliyeniumba, yeye Kristo Yesu, hajaniacha wala hajanitupa.
Okay.
Na nikaamini hivyo kwa sababu kwa yale niliyoyapitia ilikuwa ni mtu wa kufa. Ilikuwa ni mtu wa kusema sasa nachukua sumu na kunywa.
Mm.
Kwa nini mimi?
Mm.
Umenielewa?
Yeah.
Kwa nini mimi?
Yeah.
Lakini Yesu huyu huyu ndo aliyenifanya ni survive mpaka sasa hivi.
Mm. Okay.
Umeelewa?
Yeah.
Alafu pia hapo nikajiuliza kwamba kile kitendo cha kutoka Mwanza kupitia yule mtumishi yule ambaye alitumiwa na nabii, kuna mahubiri fulani ambayo baba juzi kayatoa kwamba Unapodhihakiwa, unapotukanwa, maadui zako wanavyokunenea mabaya, wanavyokuona mjinga, wanavyokuona vipi, amini kwamba hilo ni daraja, wala wanakutengenezea daraja
Yeah. Okay.
la kukufanya wewe upite kwenye daraja ili kufikia uponyaji wako, kufikia mafanikio yako.
Mm.
Hilo neno kalitoa baba juzi,
Okay. Mm.
kwamba usimchukie mtu yoyote
Yeah.
ambaye amegeuka kuwa adui kwako, ambaye anakutukana, anakunenea mabaya, anakusema vibaya, anakuona wewe hufai.
Okay. Mm.
Usimchukie kamwe. Tena piga makofi na kushangilia anapofanya hivyo.